Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naitwa Daudi Mwigune, ni afisa habari Yanga WhatsApp Supporters makao makuu kutoka Magomeni Kagera.
Na Azam TV CECAFA Senior Challenge Cup kwa mwaka 2017.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri na tumejitahidi, wachezaji wamecheza vizuri na polisi nao walikuwa vizuri, kwa hiyo hatukuweza kupata ushindi, mechi imemalizika draw. Ni vyema, tunashukuru wachezaji wamejitahidi kadiri ya uwezo wao, lakini hatukuweza kupata matokeo mazuri. Nimependezewa sana na uchezaji wa Shishimbi, amecheza vizuri sana, na ukija ukiangalia na huyu nani Juma Abduli pia alikuwa anatumbukiza cross vizuri katika ushambuliaji. Nafikiri Amissi Tambwe hakuweza kuwa katika ubora wake kutokana ametoka kwenye majeruhi, kwa hiyo hakuweza kupata goli, lakini mpira umechezeka vizuri sana. Mchezaji ambaye alikuwa kidogo nimeona Pius Buswita amepata nafasi nyingi sana na kuweza kuzitumia vizuri, kwa sababu yeye ndo alikuwa pale mbele tegemezi na amepata nafasi nyingi mno na kuweza kuzitumia vizuri, ndo kama ametunyima ushindi. Lakini yote kwa yote tunasema tunashukuru kwa sababu matokeo yametoka vizuri, basi hatukufungwa. Ni mechi ya kirafiki na wachezaji walikuwa likizo muda mrefu. Mimi naweza kusema maamuzi aliyofanya klabu ni mazuri kwa kuwa wameweza kusajili wachezaji wawili, lakini hakuna aliyeachwa. Kwa sasa nafikiri tuangalie ligi inavyoendelea, tuone nini kitakachokuja kutokea, maana wachezaji wetu tulionao wote ni wazuri, ni vyema kuendelea kuwatumia. Mwalimu ajipange, aangalie tu namna gani anaweza akafanya na nani na nani anaweza akampanga awe ana kikosi cha mashindano.
Mimi naitwa Mpingwa Duma, ni katibu wa kamati ya maadili wa Yanga African Supporters WhatsApp makao makuu.
Vipi unauzungumziaje mchezo wa leo hapo nani?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri wachezaji, kwa sababu hii ilikuwa ni friend match. Wachezaji wamejitahidi kucheza kulingana na uwezo wao. Tulikuwa tunajaribu wale wachezaji ambao walikuwa hawajaweza kupata nafasi katika games, katika mashindano ya kwenye ligi, leo ndio tulikuwa tunajaribu. Tumejaribu kama yule kijana Yohana Mkomola yule, tumemjaribu, tumemtumia Tambwe ambaye alikuwa ametoka kwenye injury, leo ametumika. Kwa hiyo tumeona amerecover, anarudi, anaonekana muda si mrefu atakuwa yupo vizuri. Mimi naambia shabiki wenzangu Yanga tuwe na amani, tuwe na furaha, timu yetu ipo vizuri. Tumejipanga, viongozi wetu wamejipanga vizuri, tumesajili wachezaji wawili kulingana na hali yetu tulivyokuwa nayo. Lakini wachezaji wetu tulikuwa nao hao ambao wapo kwenye injury wakirecover, wakipona, naamini timu yetu itakuwa vizuri, tuweza kupambana kwenye mashindano ya ndani mpaka ya nje, hatuna shida.